Mpo? Ya, msiogope kupaka mkongo ndugu zangu. Unasaidia sana kwa sababu wanawake wenyewe wanapaka makeup. Makeup na mkongo ni kitu hiki tofauti, ni majina tu. Wao wanapaka mkongo usoni mbele tu hapa kwenye kichwa hapa ili wapendeze, na sisi tunapaka kwenye kichwa mbele tu hapa mkongo. Kwa hiyo kila mtu apake kitu ambacho kinamsaidia kwenye shughuli zake. Asante sana tajiri. Mbona hela nyingi ndugu zangu, nataka kunibaka nini? Wanaume, paka mkongo kwa faida yako. Ya, sawa. Sasa hivi wanatusema wanawake kwamba hatuna nguvu za kiume. Kwa hiyo ukipata nafasi itumie, paka mkongo. Nasikia wanawake wanapaka makeup wakitoka kwenye shughuli yao, wakienda kulala wanaosha. Na sisi wenyewe huo mkongo tukimaliza shughuli yetu tunaosha vile vile, sio kwamba tunalala nao. Mimi moja ya vitu ambavyo napenda kwenye maisha ni ngono. Hiyo siogopi, na Mungu kama ananisikiliza atanihukumu. Na wewe uoe kaka, umekaa na mwanaume mwenzio hapo, nani anamuoa mwenzie sasa? Yaani wale watabakana, wamekaa na wanaume watupu. Uame hapo kaka. Nioe. Kwa nini? Sasa yule ni mke wangu mimi. Haya bwana, tuko hapa kwa ajili ya kakaangu Mr. Mwanya. Goodluck, njoo ndugu yangu. Mr. Mwanya anasema yeye ndo msanii wa comedy mwenye macho mazuri. Ngoja nibadilishe kofia. Ya, umeona wateja wako wamelewa pumbavu wale. Wanakunywa kinywaji ambacho hakiwezi kusimama, konyagi wameilaza pale chini. Yaani kinywaji chenyewe kusimama hakiwezi mpaka ulaze. We blaze. Nioe. Nikioa, ukipiga shangwe, ukisherekea, au nitambaka sasa hivi. Haya, huyu hapa ni kaka yangu anaitwa Mr. Mwanya. Ni mmoja wa wachekeshaji. Mimi na yeye ndio wachekeshaji pekee ambao tuna macho mazuri. Mwongo. Ni ya.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi na tamaa. Hapo yule mbona kachachuka sana. Nina tamaa. Au mbona mtamani Mr. Mwanya sasa? Nitoe hela? Steve. Njoo Steve Mweusi nakuomba. Steve Mweusi nakuomba. Steve Mweusi. Njoo ndugu yangu. Steve Mweusi. Steve Mweusi. Ndaro, wimbo wa Steve Mweusi. Yeah. Imagine tuko kazini hapa, wake zetu wamelala, sisi tuko kazini usiku huu. Sina mke. Alafu yule jamaa mbona kama ananifahamu sana yule. Steve Mweusi. Sina mke. Una uhakika gani? Yuko wapi? Yuko Makongo.
Steve.
Anakunywa soda lakini amelewa. Angekunywa bia ingekuwaje huyo? Steve. Naomba tumalizie ndugu yangu. Ameenda chooni. DJ, tafutie nyimbo ya Steve Mweusi. Ningekuwa na pesa tungenunua dunia. Steve. Yuko ile video ulilipwa? Tumwachie Mungu. Mr. Mwanya alifanya video inaitwa X. Aliwakusanya wachekeshaji wote, hakuna aliyelipwa. Yaani yeye ndo akawa anadaiwa na wachekeshaji. Tunashukuru. Steve, zako atakuuliza baba, ulishindwa kuimba tu hivi kwamba Karibu sana Steven. Asante, karibu sana ndugu yangu.
Unataka unitukane mshenzi wewe?
Karibu sana.
Asante.
Leo ni siku ya Mr. Mwanya. Unajua hii kusema ni siku yako ndugu yangu haijakaa vizuri, ni kama unaolewa. Ukisema ni siku ya Mr. Mwanya. Ni usiku wa Mr. Mwanya.
Sema mwanaume kuwa na mwanya.
Mwanaume tu kuwa na usiku wako sio vizuri. Yaani maana usiku unaenda kutumika sasa.
Badilisha jina. Tafuta namna yoyote usionekane ni mzembe. Tutakushona sasa. Nani huyo?
Huyo madirisha ujue. Nimemnunulia window 12. Madirisha utalipa hiyo. Hiyo unalipa hiyo madirisha.
Najilisha keki.
Haya, sasa tunaomba mpe nanili hapo. Nanili, mtu wa kwanza angekuwa ni mke wako, kimlisha sasa Steve ni kama mke wako sasa. Tungemwita.
Steve anakula keki
Atalipa kwa simu.
na zawadi hata kesho.
Alafu najua Steve yuko romantic nyie.
Mpe box Steve.
Steve.
DJ background kwa mbali.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
13 bwana huyo. 14.
Haya. Kweli.
Zamu ya Kipotoshi sasa.
Zamu ya tajiri uko wapi?
Kipotoshi. Yuko wapi?
Tajiri.
Ah, wewe kwanza.
Mimi kwanza.
Twende kazi DJ background kwa mbali. Twende kazi Kipotoshi. Twende kazi, twende kazi, twende kazi Kipotoshi. Sound engineer background kwa mbali tupate. I see you Masha Love, dada yake karibu sana sana Masha Love. Masha Love in the building too. Masha, Masha.
Hivi jamani, huyu mwanya ananiambia mimi nitoe hela uongo. Hela ya nini? Umezaliwa leo? Eh? Hem, niambie. Hela ya nini?
Yaani hii ni miaka 4 ya Mr. Mwanya, sawa? Na mtoto nimepata mafanikio, yaani mambo ni mengi.
Sasa mwanya hapa inatakiwa kwanza mimi nichukue 100,000 sababu uliniahidi kwenye kela mafuta anakonda iko nje. Na anakonda kaja kwenye party, sasa utamfanya nini?
Asa basi tukimaliza mambo yote nafikiri mambo madogo kwa Mr. Mwanya hayo.
Kipotoshi, mimi naomba zoezi hili la keki kwa sababu wewe comedian wengi unawafahamu vizuri na unawamudu, utawakamua vizuri.
Naam.
Nikuachie wewe ili zoezi la keki uliendeshe.
Haya, asante sana.
Kwa hiyo tutakuwa na